Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Mimi naitwa Sudian Ahmad Chiragwile, ni mjiolojia mkuu kutoka Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini iliyoko Dodoma. Na taasisi hii ilianza toka mwaka 1925, ni taasisi kubwa sana, na pale ilipoanzia ndo hapo ilipo mpaka leo. Ilianzishwa na Waingereza kwa lengo la kuja kuvuna madini yetu, na hayo ndio yaliyowaleta wazungu kuja Afrika. Baada ya kupata uhuru, kabla ya kupata uhuru ilikuwa inaitwa GSD, yani Geological Survey Department, iliyokuwa chini ya BOMA, yani British Overseas Mine Management Authority. Baada ya kupata uhuru, hii taasisi ilipelekwa kwenye baadhi ya wizara, ikiwa ni mfano wizara ya viwanda na biashara, baadaye ikahamishwa ikaenda wizara ya maji, nishati na madini, baadaye ikahamishwa ikaenda nishati na madini, baadaye leo tunaongea iko madini. Sasa niliulizwa kwamba ninawaambia nini wachimbaji wadogo. Ninachowaomba wachimbaji wadogo, sio wadogo tu, wachimbaji wakubwa, wachimbaji wa kati, kwamba tunazo huduma bora kwenu. Tunatoa taarifa, sisi tunakusanya taarifa zote za miamba, taarifa zote za madini, alafu tunazitunza, baadaye tunazisambaza. Lakini hata hivyo tunafanya utafiti wa madini mbalimbali na miamba yake, na tunatafuta kwamba ni kwa nini hapa madini fulani yapo na kwa nini sehemu fulani hakuna madini fulani. Ninaweza nikasema kwamba Watanzania wengi inategemea madini anayajua kulingana na sehemu aliyopo. Kwa mfano, ukiwa maeneo ya Maganzo pale Mwadui, ukisema madini mtu yeyote anajua ni almasi. Lakini ukiwa Geita atakwambia madini ni dhahabu. Ukienda Morogoro na ukanda ule wa kwenda Tanga, utakuta wanataja garnet, wanataja ruby, wanataja na madini mengine. Ukienda Arusha ukisikia madini utatajiwa tanzanite na kwinginevyo. Kwa hiyo madini inategemea perception ya mtu alivyo nayo pale. Lakini mimi niwaambie hivi, madini ni vitu vya asili vilivyotokea kwa umbo la kikemikali na vyenye ratio maalum ya zile kemikali zake bila kutofautiana. Kwa hiyo nikitamka kwamba kwazi ni kwazi, yani ni madini ya kwazi, basi Tanzania nzima au dunia nzima kwazi zote zina formula moja. Ndio maana yake. Ndio maana ya kusema hiyo ratio maalum. Sasa nawaambia nini wachimbaji wadogo? Ni kwamba waitumie taasisi ya jiolojia katika kufanya tafiti zao. Tunavyo vyombo mbalimbali. Kwa mfano hapa, hii hapa ni uwakilishi tu wa maabara yetu. Hii hapa ni mashine ambayo ni XR, inapima, ni kama XRF ndogo, portable. Inapima element, base metals zinazopatikana kwenye mwamba mara moja. Hata ukiwa nayo field unapima tu, mradi huo umeipa umeme. Hii hapa ni mashine ambayo ni spectrometer, yenyewe inapima mionzi ambayo inatoka kwenye uranium, na kwa hiyo kama mtu anatafuta uranium material anaweza akatumia hii mashine kujua mionzi na akafuatilia na akajua kwamba hii mionzi inatoka kwenye uranium, na mwisho akajua kwamba uranium inapatikana sehemu gani. Hii hapa ni mashine nyingine. Hii mashine na hii hapa na hizi waya na hivi vitu vingine hapa, bahati mbaya waya nimeacha kidogo, zinatakiwa ziwe waya kama 16 au 20, na hivi hapa navyo vinatakiwa viwe vibox kuanzia 16 kwenda 20, na generator kubwa. Nikiunganisha hivi nina uwezo wa kutuma umeme ardhini na kugundua miamba ilivyoinama chini ya ardhi na mwelekeo wa hiyo miamba. Kwa jinsi hiyo unakuwa umemsaidia mchimbaji mdogo au mchimbaji yeyote kwamba miamba yako imeinama hivi, na ili plani yako ya kudrill au ya kuchimba itamsaidia kudesign. Na hapo hapo inaweza ikatoa signal kuonyesha kwamba sehemu fulani ndo unaweza ukawa na dalili ya madini ya aina fulani. Hii hapa ni mashine ambayo inatumia magnetic field, yani usumaku. Mawe yote haya tunayoyaona, kila jiwe lina usumaku wake.
Kwa hiyo nikiitumia hii itaweza kunionyesha wapi pana mpasuko na wapi pana miamba ya aina fulani. Kwa hiyo inanisaidia kujua, unajua dhahabu mfano, dhahabu mara nyingi inafata mipasuko, sehemu ambayo ni dhaifu. Sisi tunaita shear zones, faults, contacts, dikes. Kwenye hayo maeneo ndio rahisi kupata dhahabu. Lakini kuna dhahabu nyingine ni za sesa, yani miamba imeshaoza ikapelekwa na maji somewhere, ikawa deposited au ikarundikwa sehemu fulani na ikawa ikatokea ikakusanywa ikawa pale dhahabu, ndio tunaita dhahabu ya sesa, ambayo mara nyingi tunapata nuggets mbalimbali za dhahabu. Kwa hiyo unapotumia vifaa vya utafiti na taratibu zote za jiokemia ukafanya analysis, unatenga kutoka eneo kubwa unarudi kwenye eneo dogo, ili kwamba hapa kama ni kupoteza pesa nipotezee hapa, usipoteze ovyo ovyo. Mmenielewa maana yake? Sasa unapokuwa ume narrow down, yani umetenga eneo, sasa ndo unaanza tena utafiti wa kina kujua kwamba sasa dhahabu kama ni madini ya dhahabu yapo kiwango gani na kwa kiasi gani na umbali gani kwenda chini. Ukishajua hilo ndo unaweza sasa ukadesign mgodi. Lakini kabla ya kudesign mgodi unatakiwa pia ujue kitu kidogo, ni taratibu gani utatumia kuchenjua haya madini yaliyopo. Kwa mfano ni dhahabu, dhahabu nyingine inakuja iko kwenye sulfur. Dhahabu nyingine unaweza ukakuta iko na silika nyingi sana, yani iko kwenye kwazi. Dhahabu nyingine unaweza ukakuta iko ni asesa. Au dhahabu nyingine ina madini mengine kama kopa, zinki, lead na madini mengineyo au nickel ipo mule ndani. Kwa hiyo kuna utaratibu, ikisha kuwa na mchanganyiko wa hiyo wa kemikali mbalimbali, hupo utaratibu wa kuona kwamba tutumie kemikali gani kuweza kutoa baadhi ya madini na tupakize sehemu ya madini ambayo iko sahihi. Hiyo sehemu sasa ndo tunasema processing, mineral processing. Kwa hiyo ukishajua vile vitu vyote kabla, alafu ndo ukaja sasa ukaanza kusema okay, nimeshajua dhahabu yangu iko kiasi gani na iko umbali gani, na ukaja ukajua tena kwamba hii dhahabu ili iweze kutoka kwenye mawe au kwenye mbare zake, taratibu zipi zifanyike katika uchenjuaji. Ukishajua hilo sasa unarudi unasema sasa nifanyeje? Niweke mgodi. Na hapo unamtafuta mhandisi mgodi. Ukishampata mhandisi wa mgodi, ana design mgodi wako ili mgodi wako uwe salama zaidi. Hata kama ni mgodi mdogo unahitaji kuwa designed. Kwa hiyo hiyo ndo huduma ambayo tumeileta kwa Watanzania wote kwa ujumla, waelewe kwamba tunaweza na tuna uwezo wa kufanya hivyo.
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.